Kama ulikuwa ufahamu hilo, fahamu kwamba watu wafupi ni watu bora kwelikweli, ambao katika nyanja nzima ya wanaume. Wanaume ambao ni wafupi kwa kimo mara nyingi wanasifiwa kuwa wanaume bora kuliko wanaume warefu. Pia inaarifiwa huwa na busara zaidi kufidia kimo chao. Amekiri Adam Gopnik, mwanaume mmoja mwenye umbo dogo zaidi. Wiki kadhaa zilizopita, wanasosiolojia wawili kutoka chuo kikuu cha New York walichapisha waraka mrefu ulioangalizia maisha ya watu wafupi. Utafiti wao ulizua mjadala mkali kutoka kwa kile kinachowezekana kusemekana kuwa jamii ya wanaume wenye kimo kifupi. Waandishi wa waraka huo na maswali ya kijamii unaashiria kwamba wanaume wenye haiba ya kuvutia mara nyingi hupendelea katika maisha yao, hivyo wanaripotiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na zaidi ya mpenzi mmoja. Hata hivyo, hitimisho la waraka huo pindi mtu anapoupitia anashangaa ni kwamba watu wafupi wana ndoa za kudumu zaidi. Kama ulikuwa ufahamu, fahamu hivyo. Wanafanya hayo katika mazingira magumu wakiwa katika umri tofauti na kipato tofauti, na wanafanya hayo wakiwa na wanawake wafupi ambao wanawaoa na wakati mwingine hata wanawake warefu wanaokutana nao. Wanaume wafupi wanaoa kuchelewa, lakini pindi wanapooa wanadumu katika ndoa kwa muda mrefu zaidi, na kwa kiwango cha sayansi ya kijamii angalau wanakuwa na furaha katika maisha yao. Kuna sababu zinazoonyesha kwa nini wanaume wafupi wanadumu kwenye ndoa. Nazo ni wanaume wafupi wanaonyesha kukata tamaa. Wanaume wafupi wanaishi katika ulimwengu wa wanaume warefu na wanajua kila fursa inayopatikana ni bora kuidhibiti. Hali ya kukata tamaa ndiyo inayowafanya wanaume wafupi kuwa wanaume bora kwa wanawake zao. Watafiti hao pia walisema kuwa wanaume wafupi hukimbilia kufanya kila kitu kuwafurahisha wapendwa wao, wakati wanaume warefu hilo aliwajalishi katika ndoa zao. Mojawapo ya ufumbuzi wa ripoti hiyo pia ni kwamba wanaume wafupi wanafanya kazi chache za nyumbani wanapokuwa kwenye ndoa kuliko wanaume warefu, ingawa utafiti pia unaonyesha kwa wanaume wenye kimo kirefu aina ya kazi zao nyumbani inatofautiana. Kwa maana nyingine, wanaume wafupi hawafiki juu ya makabati. Wanaume wafupi hawadumu kwenye ndoa kwa sababu ya kutaka kuridhishwa, bali wanadumu kwenye ndoa kwa sababu wanataka kuonekana. Utafiti huu kama ulivyosikiliza hapo awali umeua mjadala mkali, lakini pia mtu anaposoma utafiti wao kinachojitokeza zaidi ni kuwa wanaume wafupi wanakuwa na ndoa za kudumu. Hii ni licha ya mazingira magumu wanayokabiliwa nayo katika ndoa zao na kufanya hivyo na wake wafupi walionao, lakini pia wanawake warefu wanakuwa wamewaoa. Utafiti huu unahitimika kwa kusema wanaume wafupi hawana kasi ya kuoa, lakini wanapooa dumu katika ndoa zao. Nikwambie tu kwamba kama ulikuwa ufahamu, endelea kufahamu kwamba wanaume wafupi wanadumu kwenye ndoa, na mara nyingi wanapodumu kwenye ndoa huwa na furaha kweli kweli. Si tu kwamba eti wanalizishwa, bali wanataka kuonekana kwamba wanadumu kwenye ndoa. Kama unataka kufahamu nawe pia unahitaji kudumu kwenye ndoa yako, basi mwanaume mfupi naamini kwamba ukiwa naye mtadumu kweli kweli kwenye mahusiano yenu ya ndoa ama ya kiuchumba. Hii ni Moko TV, endelea kukaa hapo uweze kupata madini bora kweli kweli. Na leo hii tumekuja na mwanaume mfupi, sudi tu chuma kingine kinatua. Mimi naitwa D Moko nikiwa kwenye Moko TV. Shout out, endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Lakini pia toa maoni yako kwenye YouTube yetu ya Moko TV ili uweze kupata habari nyingi zaidi. Show.